J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Chuma cha Mjerumani. Salamu alaikum.
Niko vizuri. Wa alaikum salam shaka.
Shwari.
Mimi nashukuru Mungu niko vizuri.
Bwana, chuma cha Mjerumani, moja kwa moja tuanzie kwenye Young Africans, mchezo wao wa awali kabisa wamecheza dhidi ya Wiliete ya pale nchini Angola. Performance kiujumla umeionaje kwa ushindi wa goli 3-0?
Of course kwangu imekuwa ni performance nzuri na ndio maana timu imeweza kupata matokeo ya ushindi. Young Africans katika mechi ya jana imeweza kuwini game na mechi kwa ujumla, kwa sababu ukitaka kutazama hilo au kuthibitisha hilo kwenye possession Young Africans wamemiliki sana kuliko Wiliete, si ndio? Lakini katika kutengeneza nafasi Young Africans imetengeneza nafasi kuliko timu ambayo imecheza nayo. Nini maana yake? Young Africans ilikuwa iko bora kuliko hiyo timu Wiliete, sawa? Na ndio maana imeweza kudominate katika kila eneo. Sasa linapokuja katika kumiss chance ni swala lingine, lakini katika kuweza kucheza kwa ubora kwangu naona imecheza kwa ubora mkubwa, na ndio maana takwimu hazidanganyi. Ukifuatilia mechi general unaona Young Africans imepossess kwa asilimia kubwa kuliko Wiliete. Yes, na kutengeneza chance Young Africans imetengeneza chance nyingi sana kuliko Wiliete. Sawa, kwa hiyo kwangu naona kabisa possession, I mean, timu ya Young Africans imecheza vizuri. Hii ndio ligi ya mabingwa barani Afrika. Mara nyingi ligi ya mabingwa ni ngumu kuona mpira wa utamu utamu.
Mpira utamu utamu.
Walipata vizuri? Yaani ladha ladha ile, ni ngumu sana. Fuatilia mechi zote ligi ya mabingwa ukiangalia timu ambazo zimecheza kwa utamu utamu zinaisha robo finali, ndio kama Orlando Pirates. Mambo ya kitoto mengi unatandikwa home and away unaondoka zako. Simba Sports Club unafunguka away robo finali unaishia ligi ya mabingwa nazungumzia hiyo. Yaani ukicheza kwa utoto ewa. Young Africans kuna msimu ambao walicheza mpira wa utamu kweli kweli na CR Belouizdad kama sokosea ukachukua za kutosha kule. Tatu umeongoza possession. Maana yake ni hasara. Unacheza vizuri lakini hakuna ambacho umekwenda kukipata. Ni faida? Ni hasara. Mechi ya ngao ya jamii, Simba imecheza vizuri sana, imechukua ngao ya jamii. Imegonga mara 6 mfululizo. Nini maana yake? Inategemea na approach, sawa, mchezo unataka nini. Ila watu hawaelewi. Na hii inaanza kunithibitishia watu kwamba nchi yetu inawapenda makelele sana kuliko wapenda taaluma. Na ndio maana ikitokea ajali ya roli lenye mafuta limeanguka, watu cha kwanza wanaanza kushuta kwenda kukinga mafuta. Hujui kama ni hatari. Ndio maana tunajifia tu ovyo ovyo. Leta maana.
Kikubwa ambacho AMBOKILE unazungumza, maana comment za mashabiki wa Young Africans baadhi yao tukiona wanasema kwamba kuna ule mpira wa burudani hawauoni, na wameanza kuposti picha katika mitandao ya kijamii wakisema kwamba hapa kocha hakuna, kimaanisha Romain Folz.
Sasa sitaki kuamini kwamba uongozi wa Yanga umevurugwa kiasi hicho kuleta kocha ambaye hafai. Siku zote makocha wanakuja na kuondoka. Kama itatokea ni too much, wanaweza uongozi wa Yanga akafanya maamuzi ya aina yoyote. Mfano, ikatokea kocha huyu na mpira wake mbovu anaousema amechukua ubingwa wa Afrika, mtasemaje? Mtasemaje?
Watapongeza. Kawaida ya mashabiki wa Tanzania wanakubali,
Sasa maana yake wajue mpira ni process. Walipata vizuri? Ni mnyama pekee ambaye anazaliwa na kutembea siku hiyo hiyo. Lakini binadamu kuna process zake, atatambaa, atakwenda hivyo. Umenipata vizuri? Kumbuka Yanga amefanya usajili wa wachezaji 10 na ngapi? 11 kama sikosea. Sawa? Lakini ni kocha ambaye ni mgeni. Mimi kwanza sioni kama kocha amefeli, hapana. Ila propaganda zinazozalishwa mtandaoni. Walipata vizuri? Na watu wa Young Africans kwa asilimia kubwa ndio mashabiki ambao wanaongoza kuingia kwa mtegoni, kuingia kwenye mtego wa propaganda. Pasipo kuangalia timu yao inajengwaje, timu yao imekamilisha lengo. Ni ngumu mpinzani unacheza naye ukamfunga unavyotaka na kucheza unavyotaka. Haiwezekani, tutakuwa umenunua mechi. Na ndio maana Simba imecheza vizuri kwenye ngao ya jamii, Yanga imekuwa bingwa ngao ya jamii. Kama hutaki basi ngao ya jamii tuirudishe Simba. Walipata vizuri. Lakini unapokuja kusema kocha timu haielewi, tuwaulize hao wanaosema. Lakini siamini kama ni wana Yanga kweli.
waamini kama watakuwa mashabiki wa Yanga.
Yaani mwana Yanga kweli anayejua kabisa timu yake imecheza na Simba mechi kubwa, imetoka hapa imesafiri usiku huo huo, Imekaa masaa 3 Ethiopia, imefika Angola. Sawa, imepumzika siku moja, imepumzika kwanza. Siku inayofuata ndio mazoezi, kesho ni mechi. Na kuleta tuhuma hizo. Hapana, hao ni watu wa ajabu. Sio wana Yanga hao. Wana Yanga hapo hivyo.
Maana wanasema ile Yanga yao ambao wanaijua wao sio hii.
Mwana Yanga mwenye akili timamu hawezi kumtuhumu kocha.
Kwa watakuwa watu wa wapi?
Hao ni wahuni tu, upande wa pili ambao tayari washapaliwa. Wana Yanga wamtuhumu kocha kwamba mechi imekuwa mbovu. Sijui. Maana kwenye msafara wa mamba kenge nao wamo, lakini siamini katika hilo. Kwa sababu lazima tuvute tu picha. Wachezaji sio maroboti. Pacome Zouzoua anacheza dabi anaumwa. Clement Mzize anacheza dabi anaumwa. Wewe mwenyewe kwa umepata changamoto kidogo tu unaomba ID kazini usiingie. Sawa? Kazini kwako unasukumana uwanjani dakika 90. Lakini hao wachezaji kuna muda wanaumwa, wanakwenda kucheza hivyo hivyo kuipambania Young Africans. Si ndio? Leo toka zako chochoroni huko sijui kani wana Yanga kweli, sijui.
Kuna tunaona sasa hivi kikosi kitoka cha Young Africans tangu ile mechi na Simba ya dabi, tumeona pia kwenye mechi ya jana Aziz Andambwile anaendelea kuaminiwa. Kwa hiyo watu wanaona kama kocha hapa anabeti. Kwanza tuanzie kwenye kiwango cha Aziz Andambwile, nini unachokiona mpaka kocha kupelekea kumwamini zaidi?
Mimi ninachokiona kwamba wale wote nao waona ni wachezaji wa Yanga. Ila kwa sababu watu wameclaim walipata vizuri. Na tuache kupuuziana. Leo hii Aziz Andambwile anawathibitishia kwamba ana uwezo wa kufanya jambo la msingi. Wanipata vizuri? Yaani leo hii Aziz Andambwile anawathibitishia kwamba ana uwezo na amekwenda kuscore kwenye mechi ya ligi ya mabingwa. Au namkashifu vipi? Kwa mpaka acheze Rasinde Kouma.
Maana watu wanajiuliza Balla Conte vipi, mbona aanze?
Sawa, Aziz Andambwile amecheza, amekosea wapi? Mechi zote ambazo Aziz Andambwile ameaminiwa amekwenda kufanya vizuri na kuscore mechi ya ligi ya mabingwa.
Hajakosea, yuko perfect.
Hao unasemaje? Ifike wakati kama mchezaji wetu mzawa anafanya kazi bora, si ndio? Tumpe hongera zake. Ndio haya ambayo tunayasema kila siku. Tunatamani tuone wachezaji wetu wazao wanakwenda kucompete na wachezaji wa kigeni. Mimi nawapongeza kama Aziz Andambwile ataendelea hivi. Ni mfano wa kuigwa. Umenipata vizuri? Leo huyu amekuja mchezaji wa kigeni, hapati nafasi kwa mchezaji mzawa, lakini anatupa kitu kile. Tunasema yes, mchezaji mzawa anafanya kazi. Kwa hiyo kumbe Watanzania wanapenda wachezaji wazawa wakae kwenye mbao ndefu, ndio tushajua. Na moja kati ya kitu kibaya sana, Watanzania sisi hatupendani. Hiyo ndio 100%. Na ndio maana tuko tayari kuzushiana mambo ya kipuuzi. Yaani mtu ana ukaribu na mtu fulani fulani fulani, mtu kapata utajiri fulani Freemason, nenda na wewe ukawe Freemason. Si rahisi? Hatupendani, mambo ya kishamba.
Unajua chuma cha Mjerumani watu wachoamini kwamba kocha ni mgeni, kaja moja kwa moja akamwamini Andambwile, Balla Conte anakaa benchi, na maana kama watu ule usajili wa Balla Conte uliotingisha wamepigwa.
Wasichokielewa kitu kimoja, sikiliza. Hichi sio kupigwa. Balla Conte ni mchezaji mzuri. Issue iko hivi, kocha anapokuwa mgeni, kila mchezaji anataka athibitishe alichokuwa nacho kwa kocha. Na niwaambie, Watanzania wengi walidanganywa kwamba kila timu ina falsafa yake. Sio kweli. Falsafa ni ya kocha. Sawa? Hakunaga falsafa ya timu eti falsafa ya timu kupiga pasi fupi fupi, muhuni kabisa. Hakunaga falsafa ya timu. Leo Barcelona inapiga pasi kama Barcelona miaka ile. Sasa unasemaje? Ndio nakuuliza. Barcelona Pep Guardiola kupiga pasi nyingi sana, Barcelona Hans Flick. Sasa falsafa ni ya Barcelona, falsafa ya makocha ni uhuni tu. Unaelewa vizuri? Kwa watu wengi washadanganywa na hao wachambuzi ambao walicheza soka la amacha hao. Yes. Yaani mtu kacheza soka la amacha danganya watu. Unajua timu Simba falsafa yake ni kupiga pasi fupi fupi, muhuni kabisa we. Sio kweli. Falsafa ni ya kocha. Unaelewa vizuri? Kulingana na wachezaji ambao amewakuta, anataka timu yake ichezaje. Ndio nawahoji hapa. Barcelona ilikuwa na uwezo wa kupiga pasi buku mechi moja. Lakini sasa inapiga pasi buku chini ya kocha Hans Flick. Basi huyu Pep Guardiola amekwenda Bayern, si ndio? Amekwenda Bayern aka impose falsafa yake. Ikawa inapiga pasi nyingi kuliko Bayern ambayo ilikuwa na kocha mwingine. Si ndio? Leo Man City inapiga pasi nyingi, si ndio? Akija kocha mwingine, pasi zinabadilika.
Style ya kucheza kulingana na wachezaji ambao uko nao. Hasa mtu atoka zake uchochoroni huko kacheza mechi za macha miaka ya nyuma, mechi za kujitolea, anakuja kudanganya watu huko. Eti Simba ina falsafa yake kupiga pasi fupi fupi. Sikiliza. Benchika kwa pasi fupi fupi. Haya, amekuja Nabi. Unajua Yanga imeshaanza kucheza mpira ya direct. Ha! Haya, Gamondi kaja hapa. Yanga anapiga pasi ngapi? Ndio nawaulizeni hapa. Ilikuwa inakwenda mazima hivi. Kwamba inatungwa tu. Sikiliza. Soka limebadilika. Hii anakwenda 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 kina Ulimboka Mwakwinga, kina nani, kina Mlopes, kina nani? She, tushatoka huko. Mpira kwa sasa ni wa kitabuni, leta tunaondoka twende tukascore. Na ndio maana Amerika ya Kusini hasa kama Brazil wanatepeta kwa sababu ya mambo kubadilika duniani kimpira. Si unaelewa vizuri? Yes.
Kwa hiyo ina maana kwenye falsafa ya kocha Folz kwake namba 6 ambaye mpaka sasa amemuona Andambwile.
Anaweza kabadilisha. Wanipata vizuri? Yategemea mtu amefanya nini mazoezini. Iko siku atakuja na Bala Conte hapa. Wanipata vizuri? Na hutoamini. Anaweza akaja leo na Frank Assinki akacheza namba 6. Yategemea mtu ameamkaje leo katika kuweza kucheza. Kwamba ukiza katika mechi hii nahitaji niwe na watu wa aina hii. Wanipata vizuri? Kuna mechi ambayo Simba wanacheza na Orlando Pirates. Si ndio? Simba wanacheza na Wydad Casablanca. Kocha Robertinho alienda na viungo gani? Aliweka mabeki watano nyuma kule. Mlishangaa? Ni kulingana na approach ya game. Game inataka nini? Nani amenipa kitu sahihi wakati wa mazoezi, wakati najiandaa kuelekea game. Licha kwa sometimes game inaweza ikabadilika approach kulingana na game inavyochezwa. Unajua kuna maandalizi ya the ulivyomwona mpinzani wako unavyoingia, robo saa, valuation inapoendelea, wakati mechi inapoendelea kuchezwa, si ndio? Unajua kabisa hapa ni mtu fulani mwingize mtu fulani. Kwa nini? Kuna mahali umeona kuna shida. Na kukumbusha, kuna mechi ambayo kocha Didier Gomes da Rosa alimweka Bernard Morrison nje, si ndio? Lakini the way alivyoona wapinzani wake wanavyocheza, akajua sina mtu wa kuweza kufungua. She alimtoa Mzamiru Yassin kama sokosea, akamtoa Mzamiru dakika 15 akamweka Bernard Morrison. Simba ikashinda kiwepesi. Kwa nini? Alisoma game. Si unaelewa vizuri?
Kuna mechi Robertinho alimtoaga Chama akaingiza Sakho.
Yes. Wanipata vizuri? Sasa je, mmekalili kocha mfuate Chama. Wewe mwenda wazimu nini? Timu kocha anaangalia timu inachezaje? Wapi na feli? Ni na nani? Anaingiza mtu. Unipata vizuri? Yaani mimi Andambwile angekuwa amefeli, Yanga ishafungwa mechi ya Simba na Yanga. Yanga imefungwa na mechi ya jana, nikasema hapa kocha kweli fukuza asubuhi. Lakini timu inaonekana inacheza kwa ubora. Unataka nini? Alafu ndo kwanza ndo mwanzo. Yaani timu hii haijacheza hata mechi hata moja ya ligi kuu. Hata mechi ya ligi kuu. Yaani msimu ndo mechi za mwanzo. Ngao ya jamii watu wamechukua. Mechi ya ligi ya mabingwa watu wamechukua za kutosha. Wameshinda goli zao tatu fresh. Kuna makosa mengine sio ya kocha. Yaani unaweza kusema leo Dube kocha ndo sababu wewe kukosa magoli. Sio kweli. Kwa sababu malengo ya kocha Roman alitamani kuweza kushinda goli hata zaidi ya 9 kulingana na timu ambavyo imetengeneza nafasi. Yanga imetengeneza nafasi, imeshindwa kutumia kupita kwa Dube. Wanipata vizuri? Maana jana Yanga Africans ilikuwa na sifa ya kushinda goli hata 9. Lakini shida ilikuwa ni kwa Dube ambaye alishindwa kutumia nafasi. Unataka useme nini? Shida mpira wetu umevamiwa na wahuni wengi. Wahuni wengi. Wengi sana wahuni katika sekta ya mpira. Sekta ya mpira na hizi media kwa sababu zinasikilizwa, si ndio? Watu wanaingizwa mkenge humo, ndo yale yale. Timu ina falsafa yake. Falsafa Yanga ni kukimbia na mpira. Ha! Wewe uko serious kweli?
Inawezekana ukajiuliza hapa ni wapi? Hapa ni Kisasa Dodoma, na hii ni Brand Hotel. Je, unatafuta mahali pa kukaa wakati wa weekend au safari zako za kikazi? Basi unapofika Dodoma, ichague Brand Hotel. Ni hoteli ya kifahari, chaguo kamili kwako, yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Tunajivunia huduma bora ya malazi, chakula na vinywaji. Utapata free breakfast, free wifi, free swimming pool. Vyumba vyetu ni vya kisasa na vifaa vya kipekee vinavyofanya siku yako kuwa ya kufurahisha na yenye kumbukumbu nzuri. Pia tuna kumbi za kisasa kwa ajili ya shughuli mbalimbali na garden ya kupigia picha. Tunapatikana Kisasa, Dodoma, Tanzania. Fanya booking online kupitia booking.com. Wasiliana nasi kwa simu namba 0773 467 756. Email brandhotel14@gmail.com. Brand Hotel, tunaamini kwenye ukarimu na huduma bora.